Subscribe to my channel. And also press this bell icon.
Kutokea hapa uwanja Mwalimu Julius Nyerere, watu wamekuja kuipokea Simba waliofuzu kutokea kule South Africa, mchezo wao wa nusu fainali dhidi ya Stellenbosch, ambapo wamejikatia tiketi ya kucheza fainali, na leo hii ndipo wanapotua uwanja huu na mashabiki wapo tayari kuwapokea. Karibu sana, mimi naitwa Ernest Singano, nipo hapa na ndugu yangu Mwakitalima, yeye ni mmoja wapo ambaye amekuja kuzipeperusha bendera mbili, moja ya Tanzania lakini ya pili ni ya mnyama mwenyewe. Bwana Mwakitalima, zinapepea kweli kweli.
Lazima zipepee kwa sababu hii moja inawakilisha taifa teule, wale waliopotea kwenye soka la Tanzania kwenye mashindano ya kimataifa, inawakilisha hii hapa. Hii nyingine inawakilisha nguvu moja ya Simba Sports Club na ubaya ubwela. Ehe, ubaya ya niseme tu sasa hivi tunavyozungumza hapa tulipo Terminal 3, mnyama yuko mawinguni kule juu. Yaani mnyama yuko mawinguni anasubiriwa hapa kama alivyosubiriwa Roho Mtakatifu, ndivyo anavyosubiriwa mnyama Simba.
Mwakitalima, Simba imefuzu tokea miaka 30 na iliyopita fainali ya kombe la shirikisho barani Afrika. Kipi unajivunia mpaka hivi sasa?
Ukiona Kafu wameposti wanakuambia 2 minus, ina maana Simba mara mbili amefika fainali ya mashindano haya. Mara ya kwanza ilikuwa linaitwa kombe la Kafu mwaka 93. Watoto wa mwaka 2000 sidhani kama mnakumbuka hii mechi ilipigwa shamba la bibi. Alitua mtu mmoja alikuwa anaitwa Bolizozo na Stella Abidjan kutoka Ivory Coast. Kwa niwaambie wana Simba, leo tumekuja kumpokea mnyama, ni kuwapongeza mashujaa wetu, ni kuwapongeza wachezaji wetu, ni kumpongeza kocha wetu Fadlu na uongozi wetu wa Simba Sports Club ukiwa chini ya mama CEO Zubeda, mwanamke wa kwanza kuipeleka Simba fainali katika masi yote waliopita. Huyu mama mwamba, maua yake. Semaji la CAF linaipeleka Simba CAF. Hatari.
Mwakitalima, umezungumzia mambo mengi sana, lakini kwa namna ambavyo mambo alikuwa anazungumzwa, Simba ikupewa nafasi kubwa sana kufika mpaka hivi sasa. Wachambuzi waliongea mengi sana, lakini hawakuwapa nafasi Simba kufika hadi fainali kombe la shirikisho. Pengine una kipi cha kuambia wachambuzi kwa namna ambavyo walikuwa wanaizungumzia Simba?
Swali lako zuri sana. Wachambuzi wengi wa Bongo ni wanafiki.
Wachambuzi wengi,
Waandishi wa habari wa Bongo wengi wanafiki.
naomba urudie kwanza.
Tena nasema wachambuzi wa mpira wa Bongo na wafananisha na mpapai, hawafai kwa kuni wala kwa mbao. Tena kuna waandishi wengine ni vihelehele, ni vihehohoho, kazi yao kubana pua tu. Simba tomoi, Simba tomoi. Mwanaume mzima unakaa kwenye maiki unasema Simba tomoi, Simba tomoi. Tutawalamba viboko mwanzo mwisho. Tuna shida na waandishi wa habari vihelehele wenye kisununu na Simba Sports Club amekwenda sasa fainali.
Walipokuwa unasikiliza vipindi vya michezo, kwa namna ambavyo walikuwa wanaizungumzia Simba, pengine kitu gani ambacho kilikuwa kinakukaa kichwani kulingana na Simba yako Fadlu Davids mpaka hivi sasa?
Simba kwanza hapa ilipo ya Fadlu Davids kwanza ndio ina 63% kwenye kuboresha timu. Yule Elie Mpanzu Kibisa wala ana 43% toka alikotoka. Kwa hiyo ana 53% zingine, 57 zingine bado hajawafiti yule Elie Mpanzu. Kwa hiyo niwaambie tu waandishi wa habari pamoja na wale wanaovaa jezi za Simba wanakaa kwenye media, wanaenda kwenye vyombo vya habari, wanaitana kwenye redio zao huko kuisema Simba vibaya. Sasa hivi tunao majina yao, sura zao tunazo. Watatembea na viboko mwanzo mwisho.
Mnawachapa.
Yaani sasa hivi tukiwakuta una jezi ya Simba tunakuvua, afu tunakulamba mikwaju, nenda kokote ukashtaki. Unajua mtu yoyote anapokuharibia kitumbua, anapokuharibia ugali wako, huyo ni shetani, huyo ni mchawi. Mtu yoyote anayekuombea mabaya Katika mafanikio yako, huyo ni mchawi. Dada yangu aliwahi kuimba Bahati Bukuku, alikuambia unapoianza safari watu wanakutia moyo, unapoonja mafanikio unakutana na maadui, sasa wanaanza kukuvunja moyo, hawataki mafanikio yako. Sasa niwaambie wasiopenda mafanikio ya Simba Sports Club, ninawaomba mashehe, ninawaomba wachungaji, ninawaomba matumishi, wawaombee wote, wana mapepo.
Mwakitalima, Simba mmequalify tayari, lakini mchezo unaofuata mbeleni fainali ni zidi RS Berkane. Unaiona nafasi ya mnyama
Wale Berkane wanatujua, tutawafunga hata kwa kuwadhulumu, tutawafunga hata kwa viboko, tutawafunga hata kwa kuwadhulumu.
Berkane?
Wale RS Berkane wanajua. Msimu uliopita wa mwaka 2023-24 walisusa Mkapa pale, waligoma baada ya Simba kuwaweka kitu, walisusa. Tutawafunga Berkane hata kwa kuwadhulumu, tutabeba kombe.
Mwakitalima, kwako hii imekuwa ni kihistoria namna gani Simba kumaliza mechi ya mwisho nyumbani?
Mwaka 93 nilikuwepo pale, lakini kwa sasa hivi kizazi cha digitali lazima tufurahi wana Simba, lazima tufurahi. Nina furaha kubwa na nawaahidi waandishi wa habari, mzigo huu tukiubeba nyumbani sirudi siku 10, nitakuwa kwenye paredi tu barabarani.
Unaenda wapi? Na naomba urudie hii Mwakitalima.
Nyumbani sitokuwepo ndani ya siku 10.
Mkifanikiwa
Tukibeba ndoi siku 10 mimi nitakuwa barabarani kwenye paredi.
ufike nyumbani.
Nyumbani kufanya nini? Nitakula humo humo barabarani, nitaoga humo humo barabarani, patakapo nikuta maji ya kuoga ndipo hapo hapo.
Mwakitalima, tumalizie na neno moja la mwisho, unawaambia nini wachambuzi ambao walikuwa wanaizungumzia?
Hapo hapo hapo.
Mwakitalima, tumalizie na neno moja la mwisho, unawaambia nini wachambuzi ambao walikuwa wanaizungumzia Simba kuto kufika mbali?
Nawaambiaje tena hao wachambuzi? Hatutaki kuwaona kwenye shughuli zozote za Simba, hata kwa viboko tutawafunga, hata kwa kuwadhulumu wale RS Berkane.
Berkane?
Wanajua msimu uliopita wa mwaka 2023-24 walisusa Mkapa pale, waligoma baada ya Simba kuwaweka kitu, walisusa. Tutawafunga Berkane hata kwa kuwadhulumu, tutabeba kombe.
Mwakitalima, kwako hii imekuwa ni kihistoria namna gani Simba kumaliza mechi ya mwisho nyumbani?
Mwaka 93 nilikuwepo pale, lakini kwa sasa hivi kizazi cha digitali lazima tufurahi wana Simba. Wakae kwenye media zao, wakae huko na umbea wao na uchawa wao. Sisi hatutaki chawa wala kunguni.
Kuna wachambuzi machawa.
Kuna wachambuzi wengi sana machawa wa nchi hii. Hatutaki chawa wala kunguni. Marufuku, tutawalamba viboko, watakwenda kutushtaki.
Shukrani Mwakitalima.
Tuko pamoja.